Ya, nataka nikufundishe ndoto. Watu wengi wamekuwa wakiota ndoto, ndoto za kufanya mapenzi, ndoto za kuingiliwa. Sasa kwa haraka haraka na kwa kifupi, wanasema wa busara kwamba maneno mafupi yenye busara na maana na tafsiri nzuri ni heri kuliko maneno mengi yasiyokuwa na tija. Sasa wale ukiona unaota ndoto mara kwa mara unaingiliwa, aidha mawili, mara nyingi unakuwa katika kisaikolojia, unakuwa unavuta hisia, huenda kuna mtu au watu unawatamani au jambo unalitamani. Lakini pia kuna jini au kiumbe mmoja wanamuita jini Ruraz, Seral, Madiz, Hashki, ambaye kwa jina la tafsiri ya watu wengi na wataalamu wengi humwita jini mahaba, lakini kwa jina lake halisi huyu anaitwa Ashki, Ashkir. Wahindi humwita Ashkir, lakini pia ni jini Ashki. Kwa hiyo jini huyu mara nyingi huwa ana nguvu na mamlaka ya kuweza kufanya kitendo na wewe, lakini majini hayo yametofautiana kwa njia mbili tofauti. Kuna majini wauni ambao wenyewe wanaweza wakaja hata kukuingilia kinyume cha maumbile, lakini pia hao hao wako majini ambao ni wanawake, ni wanaume, ni wazee na pia hata majini vijana wanapenda au wanamfata yule mtu waliyevutiwa naye, na unakuta anakuingilia. Na mara nyingi anapokuwa kakupenda kupitiliza au kakutamani, ndiyo huwa anakaa na wewe au katika mwili wako anafanya yeye ni nyumba yake na kukuonea wivu. Kwa hiyo unakuta mipango ya riziki inaharibika, mipango yako inaharibika kwa sababu huwa ni mwenye akili na ni mwenye kufikiria kwamba anapokuwa na kuachia gepu wewe uweze kukaa sawa kifedha, kiuchumi, anajua moja kwa moja unaweza ukahangaika. Kwa hiyo hata yale mahusiano huwa anayapeperusha, hata ile fedha huwa haikai inaondoka. Lakini pia hata kama kuna jambo zuri anahakikisha limeayuka ili mradi lisikaribiane. Lakini pia ni jini ambaye mwenye akili na wivu sana, anaweza kama ni mwanaume akakuua nguvu za kiume kabisa, ukawa huna hamu wala huna nguvu ya tendo kwa wakati sahihi. Lakini pia mwanamke anaweza akakufanya yule jini wewe ukawa unapata maumivu kwenye tendo, ukachukia tendo, ukawa ni mwenye hasira, lakini pia ukawa mara nyingi unakuwa unasikia joto na hasira zinakupata bila jambo la hasira. Kwa hiyo majini hawa ni viumbe ambao kiukweli wanasumbua maisha ya binadamu, pia wanasumbua sana wakina mama, wakina baba, na ni majini yanayopenda manukato, yanapenda usafi, yanapenda watu wazuri, watu wanaojipenda. Kwa hiyo majini hawa wakikupata, tegemea wewe kuharibikiwa kimaisha ni rahisi sana. Leo naishia hapo, lakini endelea kunifuatilia YouTube channel yangu, endelea kunifuatilia TikTok, Instagram, Facebook. Mimi nitakupa habari za ndani ambazo wewe kwako ni adimu kuzipata kwa mtu mwingine. Huenda unazipata, lakini ukweli kama mimi huwezi kuupata. Asante.